Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Ukombozi Halisi TV, ni siku nyingine, ni mara ya pili tena nikiwa hapa kwenye kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, nikiwa nimevaa nguo zao. Nimefurahi sana sana sana. Ni siku ya pili tena, Jumapili ya pili tena nikiwepo hapa kufanya ibada pamoja nao. Lakini mtazamaji, kabla ya kufika mbali, najua na wana kikosi naweza nikawa nawachanganya kwa sababu ya jina ambalo nimejipa la S²RG. Maana jina langu ni Sincerity, Sympathism and Respective Girl. Sincerity ni mwenye hekima, mtiifu, msikivu, yani iko hivyo kwa ufupi. Na sympathism ni mtu mwenye huruma, mtu mwenye huruma ambaye anatafuta wengine wasiumie, hali nzuri alionayo na wengine waweze kuwa nayo, hiyo ni sympathism. Lakini respective ni mwenye heshima, mwenye heshima. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nadhani na wanakikosi wanaweza wakawa wamenielewa kwamba tafsiri ya jina langu hiyo S²RG, yani sympathism, respect, sympathism, sincerity and respect girl ni hiyo kwa uchache. Lakini pia ndugu mtazamaji, ni kuahidi kwamba siku ya kesho watakuwa wanaenda mahakamani kusikiliza kesi ya baba yao ambayo ameshtakiwa na ametuhumiwa, pamoja na kwamba amepitia magumu mengi, amejaribu kutoa tuhuma zake kwa namna nyingi na kwa muda mwingi, lakini badala ya kusikilizwa yeye ndo amekuwa akishambuliwa. Kwa hiyo mtazamaji wa Ukombozi Halisi TV, kwa ajili siku ya kesho nitakuletea taarifa tena nini kitaendelea mahakamani juu ya mchungaji wao, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, pamoja na watoto wake ambao wanasema wako tayari kufa kwa ajili ya baba yao. Nionyeshe furaha yangu kuwepo leo hapa kwenye kanisa la Kikosi Kazi kuwaona watumishi mbalimbali, akiwa mama wa Sala, akiwa mchungaji Mbarikiwa nimemwona hapa, na mimi nitashiriki ibada mwanzo mwisho niweze kujua nini kinawafanya wawe wagumu watu hawa. Nimeona akina Sifa wa Yesu, nimeona akina Sala, nimeona akina Betha, nimeona akina Dr. Mlelwa ambao wanajulikana kama Herbert Mlelwa, ambaye anasema kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya baba yake, na anasema kwamba kama baba yake atauawa, kama watamuoisha baba yake au wakiona vema wamwanze yeye kabla ya baba yake, kwa sababu anasema wakifunga mtandao atapita huku, wakifunga mtandao atachukua spika kutangaza huku na kule na kule, ili wamtangulize kama wanaona vema kwamba mtangulize kabla ya baba yao. Basi mtazamaji, usiache kulike, comment na kusubscribe ili uendelee kupata taarifa za S²RG ambazo anazipata sana sana kwa wana Kikosi Kazi cha Injili. Nionyeshe furaha yangu kumwona Sifa wa Yesu ambaye anasema mwili wake umetulia, alikuwa na tamaa zina, alikuwa hawezi kulala bila kujizini, muda mwingine alikuwa analala macho, lakini kwa namna ambavyo wokovu umemsaidia, naye anasema kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya baba yake. Kama baba yake kufa kwa ajili yake, basi na yeye Sifa wa Yesu anasema na yeye yuko tayari kufa kwa ajili ya mchungaji wake. Si mwingine ni mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Basi mtazamaji, niishie hapo, nisiwacheleweshe wana kikosi, najua wana ratiba nyingi na wana mambo mengi ya kuendelea kufanya. Ni kuahidi tu kesho mapema nikifika pale kwenye tukio pale mahakamani, akishatoka nitakujulisha kitakachokuwa kimeendelea kule. Ni mimi S²RG, usiache kulike na kusubscribe ili uweze kupata taarifa